Nyie ndio mnabeba dhamana ya mpira wetu kusema kweli, na ni watu muhimu, na tumekuwa tukiliangalia hili tukasema kwamba sisi tutaenda kwa kufungiana na kushushana mpaka lini? Lakini hili swali ni rahisi, linajibiwa na nyie wenyewe. Weledi wenu ndio utakaofanya kwamba haya mambo ya fungia fungia hayapo. Tunataka kuona mpira mzuri, ligi yetu inapanda, na ligi yetu ikipanda, sababu kubwa ni nyie. Sasa kama mtaweza kufanya jambo ambalo halikubaliki katika jamii, sisi sio marefari, lakini kile kibaya mnachokifanya tunakiona na kizuri mnachokifanya pia tunakiona, lakini mategemeo ni kwenu nyie, ili mfanye kitu ambacho kitaweza. Si vizuri mtu anatayarisha timu yake kwa pesa nyingi tu, halafu matokeo yake anakuja kukosa matokeo kwa ajili ya mtu mmoja tu, amependa tu. Lakini na imani kabisa hilo halitawatisha, mtafanya kazi yenu kutokana na yale ambayo wenyewe mmeanuia, kwa sababu hakuna aliyelazimishwa kuwa referee hapa au hakuna aliyelazimishwa kuwa assistant referee. Wote ni mapenzi yenu, kwamba ni passion ulionayo, unasema kwamba mimi napenda kuchezesha. Na nimefurahi kuona kwamba kuna sura za vijana tu, ile wazee sioni, ni vijana tu ambao na uhakika mtatupeleka mbele. Lakini weakness yetu kubwa ni kwamba hatuna marefari wengi katika ngazi za international. Hili ndio nadhani liwe ni jukumu lako au ndio dream yako mtu unaoichukulia kwamba sio uishie tu kuchezesha Yanga na Simba, unaona umechezesha mechi yako kubwa sana. Utoke na huko, ukitoka ndio kwenye pesa, ndio unakoheshimiwa zaidi. Yeah. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi. Kama wewe umekuwa referee kwa ajili ya kupata pesa tu hapa nchini, uelewe kwamba urefari umekushinda. Lakini kama una passion ya kuendelea ufike mbali, mimi nadhani hapa uko mahali sahihi, na we mwenyewe ni kujitahidi kufuata mafunzo yale unayopewa, kuwaheshimu wakufunzi na muweze kufanya haki. Hatujiwezi sawa, lakini ifikie point kwamba hizi shida zangu ni Mwenyezi Mungu, lakini kanipa akili mimi kuweza kufanya mambo ili niweze kufikia malengo yangu, lakini sio akili za kufanya vitu ambavyo ni vya kumuumiza mtu mwingine. Kwa hiyo hiki hakikubaliki. Sasa naomba nisizungumze sana, basi niishie hapa, niwatakie kila laheri. Mkumbuke ligi hii inayoanza ni ngumu.